Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile kimichezo ambayo imejili katika siku leo. E bwana, ikumbukwe siku mbili zilizopita tulikuwa tukienda kutazama mchezo mkubwa wa kihistoria kwa miamba ya Dar es Salaam na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wageni dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa magoli 2-0. Mchezo huo bwana ulizua mengi, ikiwemo Simba Sports Club kwenda kuivunja historia ya Young Africans kwa miaka mitatu mfululizo bila kuchukua alama tatu mikononi mwa Yanga, na Simba wakapata ushindi wao baada ya muda mrefu kupita. Watu wengi walionekana kufurahishwa na ushindi huo, lakini pia wengine pia walienda mbali zaidi kwa kuwasifia Simba kutokana na kukaa muda mrefu bila kuwafunga Young Africans. Na ikumbukwe Simba kikosi chake hakikuwa hodari na bora sana kama kilivyozoeleka mara zote ambapo imekuwa ikikutana dhidi ya Young Africans. Sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nazungumzia TFF, leo bwana imetoa barua maalum kulingana na mapato na matumizi ambayo yametumika kwenye mchezo huo. Na ikumbuka kwamba mapato na matumizi yote yanatoka katika gate collection ama pesa ambazo zinapatikana kwa ajili ya viingilio vya mashabiki pamoja na wapenzi wa soka ambao walijitokeza kwenda kutazama mchezo ule. Na mchezo ule ulihudhuria na mashabiki wengi kweli kweli, kwa kiasi chake uwanja ulikwenda kujaa, lakini wengi wao walikuwepo wametapakaa wakivalia jezi zao nyekundu kwa nyeupe, lakini pia kijani na manjano, walikuwepo kwa ajili ya kuzishabikia timu hizo mbili za Simba na Young Africans. Sasa barua maalum ama taarifa maalum ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania imezua jambo kutokana na watu wengi kuuliza maswali mengi, kwa nini hiki kimekuwa hivi kulingana na mapato yaliyopatikana kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Na kwenda kuisoma barua maalum ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, alafu tutaenda mbali kwa kusoma comment ama maoni ya mashabiki ambao wameiona barua hiyo katika ukurasa wa Instagram wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mchezo wa ligi kuu ya NBC uliowakutanisha Simba na Yanga uliochezwa Jumapili Aprili 16 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam umeingiza jumla ya milioni 410,645,000. Hicho ndicho ambacho kiasi kilichoingizwa kwenye mchezo huo. Barua hiyo sasa ikaendelea kuchakata hizo milioni 410,645,000 zimeingiaje. Katika mchezo huo jumla ya mashabiki 53,569 waliingia, ambapo VIPA waliingia watazamaji 340 kwa kiingilio cha 30,000 na ikapatikana jumla ya milioni 10,200,000. Ikiendelea kuandika barua hiyo kwa kuandika kwamba VIP waliingia watazamaji 4,160 kwa kiingilio cha 20,000 ikapatikana milioni 83,200,000. Ikiendelea kumaliza kwa kuandika kwamba VIPC waliingia watazamaji 2,004 kwa kiingilio cha shilingi 15,000 na kupatikana shilingi milioni 30,060,000. Ikaendelea kumalizia kwa kuandika kwamba wakati jukwaa la rangi ya machungwa waliingia watazamaji 10,372 kwa kiingilio cha 10,000 ikapatikana milioni 103,720,000. Kwa jukwaa la mzunguko waliingia watazamaji 36,693 kwa kiingilio cha 5,000 na kupatikana jumla ya milioni 183,465,000. Hivyo ndivyo ambavyo mchakato wa kupatikana hiyo milioni 410 ulivyokuwa. Sasa mchanganuo, Simba Sports Club ambao wenyeji wa mchezo huo wamepata nini, na ikumbuke ya kwamba mwenyeji wa mchezo ndio ambaye anapata mapato yote ya mchezo huo, ni kwa maana mgeni wa mchezo ambaye alikuwa ni Young Africans anufaiki na kitu chochote kulingana na taratibu mpya za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo ziliingiwa na vilabu vya ligi kuu hii ya Tanzania bara. Sasa mchanganuo hiyo pesa imekwenda wapi na nani amepata nini ni huu hapa. Mgawanyo wa mapato: ati shilingi milioni 62, lakini BMT shilingi milioni 10,400,000 na elfu kadhaa hapo zingine mbele na senti zake, lakini pia gharama za tiketi ni shilingi milioni 22 585,475. Uwanja mapato sasa, malipo kwa ajili ya wale ambao walitumia uwanja ni milioni 47,246,000 na senti kadhaa hapo, lakini pia gharama za mchezo ni shilingi milioni 22 na 400 na visenti hapo, lakini pia TFF milioni 12,599,000 na visenti hapo mbele, lakini pia TPLB ambao hawa ni bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara milioni 25 198,000 na visenti, lakini pia FA ya mkoa ni milioni 18 ndizo ambazo zimekwenda katika FA ya mkoa. Sasa wenyeji wa mchezo ambao ndio Simba Sports Club milioni 188,098,071 na visenti hapo mbele ndizo ambazo Simba Sports Club ambao ndio wenyeji wa mchezo wamezipata kutoka kwenye mapato ya ujumla ambayo ilikuwa milioni 410, lakini Simba Sports Club kulingana na mgawanyo ambao umekwenda kwenye vati pamoja na gharama zingine za uwanja, lakini pia na mashirikisho wamekwenda kupata milioni 188. Hizo ndizo ambazo zilipatikana kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo kwa wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa povu la mashabiki ni kulingana na kile ambacho kimepatikana na klabu mwenyeji na ambacho amekivuna. Namuona hapa Simba yetu anaandika vikato vya kwenda yani. Haya, mwingine pia kuona ujumbe wako anaitwa Official Ezambia anasema unaingiza milioni 400 kisha unaambulia milioni 100. Haya, ujumbe mwingine nakuona hapa anaitwa Kibeza Don anasema milija mingi mno hadi anacheka. Lakini pia jumbe nyingine kwa haraka haraka namuona huyu anaitwa Diamond anasema da uwanja unakaribia mapato ya club. Uwanja unakaribia mapato ya klabu, bora hivi vilabu Simba na Yanga vijenge viwanja vyao. Lakini pia ujumbe mwingine wa Mikeseda anasema afadhali timu mwenyeji angekuwa anachukua nusu ya mapato yote na nusu inabaki ndo inaingia kwenye matumizi. Lakini pia ujumbe mwingine ama ushauri mwingine wa Musa Ngakasa anasema hizi timu umasikini uko kichwani kabisa, wajenge uwanja wao, ona sasa hela inaenda kwa watu tu. Lakini pia ujumbe mwingine anaitwa Anita anasema ila TFF mnapenda mteremko, tupeni hela zetu bana. Haya, hizo ndizo jumbe ama shauri za wapenzi wa soka ambao wameona hicho ambacho kimeandikwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kulingana na mchezo wa dabi ya Kariakoo, mapato na matumizi yaliyoingizwa, imeingizwa milioni 410 na senti kadhaa huko mbele, lakini mwenyeji wa mchezo ambaye ndio Simba Sports Club kiujumla mapato yote anakwenda kwake, lakini ameambulia milioni 188. Jumbe za watu wengi wamekuwa kishauri Simba Sports Club ama Young Africans ni heli wajenge viwanja vyao ili kupunguza haya mapato na matumizi kwa ajili ya mchezo huo ambao wanakwenda kucheza mara kadha wakenda. Mimi ni Golden Boy James Ebo, nilikuletea hiyo. Cha msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote unatupata kama Bona TV. Kwa heri hadi wakati mwingine.